Baada ya vuta nkuvute kati ya mashabiki pamoja na wasanii, lakini pia mvurugano hapa kati ya wasanii pamoja na mashabiki, vitu kibao vimeweza kuhappen. Lakini moja kati ya kitu ambacho nikuletea siku zilizopita ni hofu ama doubt iliyokuwepo katika video ya Marioo, wimbo wa Olua, ambao mpaka this time round tunazungumza pale YouTube una zaidi ya views milioni 2.5, lakini tatizo lilikuwa ni kwamba ile video mpaka inafikisha 1 million views haikuwa imeingia on trending, kitu ambacho kilitengeneza maswali mengi sana kwa mashabiki na kuanza kuhisi kama Marioo Totobadi amefanya michezo ya kununua maroboti na nini. Though alikuja ku clear doubt baada ya kutangaza nafasi ya ajira kwa IT ambaye atafanikiwa kuweza kugundua tatizo ni nini kwenye YouTube channel ya Marioo kufikisha views zote zile, lakini still haendi on trending na kitu kama hicho. Though alikuja kuingia, lakini amekuja kuingia kwa kuchelewa zaidi. So moja kati ya wasanii ambao wanaonekana kwamba wao wanapendwa ama mashabiki ni kama bado wanawaelewa ni pamoja na Nay wa Mitego. We all know kwamba Nay wa Mitego amekuwa akitoa nyimbo ambazo ni kama zinagusa maisha ya watu, kitu ambacho kimekuwa kikionekana kama ni jamaa ambaye yuko upande sana wa wananchi, lakini pia anasikiliza kitu ambacho Watanzania wamekuwa wakikisema. That's why ye mwenyewe kwenye intro zake mara nyingi hupenda kujitambulisha kama rais wa kitaa, akimaanisha kwamba yeye anabeba sauti ya Watanzania ambao hawana nafasi ya kuzungumza na kutumia sanaa yake na kufikisha kile kitu katika mamlaka husika. That's why mara kibao tu mmoja kati ya wasanii ambao wamejikuta akiingia katika matatizo na BASATA ni pamoja na Nay wa Mitego. So siku 3 zilizopita ameweza ku drop out wimbo audio pamoja na video unaitwa Busy, na katika ule wimbo Nay wa Mitego anazungumza kwa niaba ya Watanzania na kusema kwamba this time around we are very very busy, yani tuko busy kinoma kiasi kwamba hatufuati trendings ambazo mnazitengeneza, hatuendi YouTube kutazama nyimbo, hatufanyi kazi zozote ambazo zina support mziki wenu, kwa sababu mmetudharau, tumewapa hiyo nafasi ama tumekuwa kama daraja la kuwafikisha katika mafanikio, lakini inapofika point ambayo inabidi mzungumze kwa niaba yetu ni kama mnatukeuka. Kauli za kejeli za kwamba tufanye kazi na nini vimekuwa ni vitu ambavyo mmekuwa mkijihusisha navyo, so hatuna muda kusikiliza hizo ngoma. Lakini cha ajabu ni kwamba ile video ndani ya siku 3 mpaka this time around ninavyokuja kuzungumza na wewe ina zaidi ya views 700,000 pale YouTube, kitu ambacho ni natural kabisa kinaonekana. Hakuna views waliotoka from nowhere, kwa maana ya kwamba Vupa wamejaa, hakuna kukosewa namba kama kilichotokea kwa Marioo. Kuna time wakati ana views 300,000, kuna time ilisoma milioni 3, ushanifahamu vizuri, baadaye ikarudi tena kwenye laki, kitu ambacho kitengeneza maswali. Lakini pia inaonyesha kwamba ni mtu ambaye Nay wa Mitego ni mtu ambaye bado ana power kwa Watanzania, ana uwezo wa kutoa wimbo pasipo kufanya ma challenge, pasipo kuiposhi kama ambavyo wasanii wengine wanafanya, pasipo kufanya media tour, pasipo kwenda sehemu yoyote, na ile ngoma yake ikafanya vizuri kwa upande wa YouTube. Sio rahisi kwa msanii asiyefanya media tour, asiyefanya promo za challenges na nini, asiyenunua maroboti, ndani ya siku 3 kupiga views 700,000 ni kitu ambacho wanafanya wachache, na miongoni mwa hao wachache basi ni pamoja na Nay wa Mitego. So shout out to Nay wa Mitego kwa kile ambacho amekifanya, imeonyesha kabisa kwamba inawezekana kupata views kirahisi tu in case utajua audience yako inataka kitu gani. Let's wait and see tuone this year before hujaisha kitu gani kitaenda ku happen kwenye industry ya music Tanzania.